Katika kata yangu shule ya msingi Azimio ndio shule iliyopata mradi wa BOOST mwaka 2022/23 chini ya ufadhili wa serikali kuu uliofadhiliwa na Benki ya Dunia. Eneo la mafunzo, mradi wa BOOST kwa kweli umetuletea mafunzo kwa takriban walimu 15, wote hawa wana elimu juu ya mradi wa BOOST, na hii ndio imepelekea kuwa na usimamizi mzuri mpaka hapo tulipofikia. Tumenufaika vingi kupitia mradi wa BOOST. Kwanza, uandikishaji umeongezeka. Kabla ya mradi wa BOOST tulikuwa tuna renji kwenye wanafunzi 600, 500, lakini baada ya mradi wa BOOST tumeweza kufikisha mpaka leo hii ninavyoongea tuna wanafunzi 877. Kwa hiyo tunajivunia mradi wa BOOST kwa kweli, kwa sababu majengo haya yamewafanya hata wanafunzi wetu wasome kwa raha, wana amani, tofauti na majengo ya zamani yale ambayo mvua ilikuwa ikinyesha watoto wetu wananyeshewa, jua likiwaka watoto wetu wanaunguzwa na jua. Lakini baada ya mradi wa BOOST kwa kweli tunajivunia kwa sababu hata uandikishaji umeongezeka, wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kusoma katika shule ya msingi Azimio.
Shule hii ni miongoni mwa shule kongwe, ilianzishwa mwaka 1975. Kwa sasa shule hii ina wanafunzi 878, ikiwa wavulana ni wanafunzi 411 na wasichana 467. Kama walimu tupo 16, wanaume watatu na wanawake 13. Shule yetu iliingiziwa fedha kiasi cha shilingi milioni 347 na laki tano, na utekelezaji wa mradi wetu ulitumia mfumo wa force account. Tulitekeleza mradi huu kwa ufanisi kuanzia tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2023 na ulikamilika rasmi tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025. Baada ya mradi kukamilika, tuliletewa vifaa maalum, vifaa vya ufundishaji na ujifunzaji. Tulitengeneza vile vifaa vya kufaragua kulingana na mazingira, na watoto wengi sasa wa darasa la awali wanaweza wanamudu stadi mbalimbali kwa mujibu wa mtaala wao, wapo vizuri na tumeandaa vizuri, wanajiandaa kuingia darasa la kwanza. Tunaamini wataenda darasa la kwanza wakiwa wapo vizuri sana. Kipindi cha mwanzo miundombinu yetu ilikuwa ni chakavu sana, hali iliyokuwa inahatarisha hata usalama wa walimu na wanafunzi, lakini hata ile ari ufundishaji na ujifunzaji kwa walimu na wanafunzi haikuwa nzuri sana, ilikuwa inatukatisha tamaa. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tuna morali, hatuna sababu ya kujitetea, mazingira ni mazuri yanaruhusu ufundishaji na ujifunzaji. Uwepo wa miundombinu ya BOOST kwa upande mwingine umesaidia sana wanafunzi wenye mahitaji maalum, ni rafiki na ni salama. Unajua tulikuwa na watoto wenye ulemavu, hususan ulemavu wa viungo, walikuwa wanapata changamoto kubwa sana. Walikuwa wanatumia miundombinu hususan ya vyoo, mazingira yale hayakuwa rafiki sana, walikuwa wanapata changamoto na wengi wao walikuwa wanakata tamaa ya kusoma. Lakini kupitia mradi huu watoto hao wenye mahitaji maalum hususan wenye walemavu wa viungo sasa hivi wamejengewa miundombinu mizuri, vyoo, wana vyoo vyao, wanaingia sehemu ambayo ina huduma zote, ina maji, ina sehemu ya kukaa nzuri, inaleta ile faragha. Kwa hiyo miradi inasaidia kukamilisha ndoto za watoto wale wenye mahitaji maalum. Kipekee ni shukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi Azimio tunajiona kwamba ni tulipata bahati. Ni zaidi tunasema asante, tunaishukuru sana serikali na pia tunawashukuru wadau mbalimbali, tunashukuru viongozi mbalimbali ngazi zote, kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa hadi ngazi ya taifa kwa miongozo yao, maelekezo yao na ushirikiano wao katika utekelezaji wa mradi huu.
Naishukuru sana serikali kuu kwa kutuletea mradi huu wa BOOST, kutujengea madarasa haya mapya. Naishukuru sana kwa sababu madarasa yetu ya zamani tuliyokuwa tunasomea, cha kwanza tulikuwa tunaposoma, tulikuwa tusomi kwa uhuru, tunasoma huku tunajiogopa, kwa sababu madarasa yalikuwa yamechakaa, muda wote anaweza akatuangukia. Lakini sasa hizi baada ya kutujengea madarasa haya mapya, tunasoma kwa uweledi sana, tunasoma kwa kuelewa na bila hofu yoyote. Naishukuru sana serikali kuu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kututolea hizi fedha milioni 347,500,000 kwa ajili ya kutujengea madarasa 7 ya msingi na madarasa mawili mfano yale pale awali na vyoo 18. Tunasoma kwa bidii na tunaahidi kuwa kama mlivyotujengea hivi na sisi tutarudisha hivyo hivyo.
Naishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi wa BOOST ambao umetujengea shule mpya.
Ina miundombinu yote na vifaa ambavyo inatuwezesha hata sisi wanafunzi walemavu kujifunza. Kama unavyoiona shule hii ina sehemu ya sisi kutembea vizuri bila kipingamizi chochote. Na sisi tunafurahia masomo kwa sababu tunajifunza na kufurahia mitihani. Licha ya ulemavu nilionao sikati tamaa, najifunza kwa bidii zote. Ndoto yangu mimi ni kuwa daktari. Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu wenye ulemavu wasikate tamaa, wajifunze kwa bidii na kutokukata tamaa. Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wote katika Wizara ya Elimu kwa kusimamia maendeleo ya elimu.
Mimi mara ya kwanza hii shule kabla haijajengwa kuwa mpya, hii nyingine tulikuwa na majengo mengine chakavu ambayo yapo ambayo mnayaona hapa pembeni. Ukiangalia uwiano wa sasa kwa watoto, jinsi mara ya kwanza nilivyokuwa nahudhuria kwenye vikao, tulikuwa wazazi tunakuja wachache. Kwa sasa tumeanza tunakuja wengi, kwa hali fulani ambayo nimeiona inaonyesha kwamba ni ongezeko la watoto waliokuja, walioongezwa darasa la kwanza, la pili, watoto wameongezeka sana mwaka huu. Kuna mtoto mmoja mimi nilitaka nimhamishe. Nikakuta kwa hali fulani kama naye amenogewa kulingana na shule ilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo sijamhamisha. Kwa hiyo kwa namna fulani kwa kweli serikali niishukuru sana, hasa Mama Samia kwa kutuona sisi jinsi shule ilivyokuwa chakavu. Mimi nafikiri kwa kweli ametusaidia sana kwa huu mradi wa Boost. Kwa kweli umetusaidia sana. Hata ukiangalia tu mazingira haya jinsi unavyoyaona, kwa kweli panapendeza. Majengo unayosema chakavu haya mnayoyaona, kuna upepo ulikuja ukaizua, yakaa kama mnavyoona hivi. Kwa hiyo ikaonekana kana kwamba kwa namna fulani tutafanyia, tukawa tupate majibu kwamba tutafanyia. Sasa ulipokujitokeza na huu mradi umekuja kutusaidia namna hii, tunamshukuru sana Mungu. Ya tunawashukuru sana hao walioona hili jambo.